Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika mafunzo ya Biblia wasiopewa Wakristo, tutazungumzia kuhusu kutawadha kabla ya kusali. Kutawadha ni jambo ambalo huwastua Wakristo miaka yote wanapowaona Waislamu kila kabla ya sala washika udhu, yaani waosha sehemu ya miili yao kwa kuondoa taka ya kimwili na kiroho kwa maji kabla ya kufanya ibada. Kwanza neno lenyewe tawadha, hiyo ndo maana yake, ni kuosha ama kuoga kabla ya ibada. Sasa huku kutawadha kwa Kiislamu ambako kila kabla ya swala mnamuona Muislamu aosha mikono yake, aosha uso wake na miguu yake na apaka maji kichwani, kunaonekana kuwa jambo geni kabisa kwa Wakristo, wakati jambo hili ni mafunzo katika Biblia pia. Lakini mafunzo haya yafichwa ili Wakristo wasiutambue ukweli. Kwanza, jambo la kwanza fahamuni kwamba Waislamu tunapotawadha ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani tukufu Suratul Maida aya yake ya 6 inayosema:
Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya sala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Mwenyezi Mungu kwenye aya hii anawalazimisha waaminifu kwamba wanaposimama kwenda kusali wanatakiwa, wanalazimishwa kuosha mikono yao na kuosha nyuso zao na kuosha miguu yao na kuosha vichwa vyao. Na ndiyo mtamuona kila Muislamu kabla ya sala aosha mikono, aosha uso ikiwemo na pua na kinywa, aosha kichwa ikiwemo na masikio, na aosha miguu kabla ya kufanya ibada, kabla ya kwenda kusali. Sasa jambo hili ambalo Wakristo hawalielewe, je, mwafahamu kwamba lipo pia kwenye Biblia? Tutasoma fungu ya Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya 30 aya ya 17 mpaka 21 inayosema:
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji. Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo, hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka za moto. Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa uzao wake katika vizao vyao vyote.
Hapa Biblia inatuonesha kwamba Mungu mwenyewe amemwamuru Musa kwamba afanye birika la shaba. Birika hili la shaba kazi yake ni kwamba iwekwe maji watakaloliweka kwenye hema la kukutania, kwani wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Sham walikuwa wakijenga manyumba ya hema, na walikuwa na hema ya kukutania, ndiyo ilikuwa kama msikiti wao, yaani sinagogi, mahala ambako walikukutania kwa kufanya ibada. Sasa Mungu anamwambia Musa, fanya birika la shaba, uliweke maji ndani yake na uliweke kati ya hema ya kukutania na madhabahu, ili Haruni na wanawe Haruni Watakuwa wanaosha miili yao kabla ya kufanya ibada, kabla ya kufika kwenye madhabahu, kabla ya kumteketezea Mungu sadaka. Jambo hili, kuosha sehemu ya miili kabla ya kufanya ibada, ndiyo inaitwa kutawadha ama kushika udhu. Na hasa Waswahili wenyewe katika Biblia ya Swahili kwenye maelezo ya maneno wanaonesha kwamba neno kutawadha maana yake kuoga ama kunawa kabla ya swala. Kwa hiyo huku kuoga ambako Mungu anamlazimisha Haruni, tena kwa lazimisho kubwa, kumweleza kwamba wasipofanya hivyo watakufa Haruni na wanawe, na hili ni agano la milele, yani linaendelea, halitokoma. Kwa maana kwamba kila mtu mwaminifu ambaye anamwamini Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, kabla yake yeye kufanya ibada, kuingia katika hekalu takatifu, kuingia kwenye sinagogi ama kuingia kwenye msikiti, analazimika kuosha sehemu za miili yake kwa maji ili maombi yake yakubalike, na kwa zama zile ili yasife. Na ndiyo maana mnawaona Waislamu kwa kuitika wito ambao Mwenyezi Mungu kawaambia kwenye Qur'ani, wanashika udhu ama wanatawadha mikono, nyuso, miguu na kichwa. Na hii ni mafunzo yanayokuja pia kutoka kwenye Biblia. Lakini je, Mkristo uliifahamu hii? Ama je, Mkristo umewahi kuambiwa hili? Jambo hili muulize kiongozi yoyote wa Ukristo hakupe jibu. Muulize pasta hakupe jibu. Muulize kasisi hakupe jibu. Muulize shemasi hakupe jibu. Muulize askofu hakupe jibu. Panda juu muulize hata na papa hakupe jibu. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mafunzo ya Biblia wasopewa Wakristo, na ndio maana Wakristo hawayajui haya. Wanawashangaa Waislamu wakati mafunzo haya yanapatikana kwenye kitabu chao wanachokishika kila siku, wanakiweka kwa pani kwenda nalo kanisani, wakati yanajaa mafunzo tele kuhusu Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.